Na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mfanyabiashara maarufu jijini humo Juma Mahende anayemiliki mabasi ya J4 kwa tuhuma ya kuwapiga risasi watu wawili na hatimaye kuwapotezea maisha katika eneo la Boma lililopo kata ya Nyakato jijini humo. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anaarifu zaidi.
Ni nyumbani kwa marehemu Claudis Kalwanda, eneo la Nyasaka, kata ya Kiloleli, wilayani Ilemela, jijini Mwanza, ambako ndugu jamaa na marafiki wa marehemu wamekutana kuomboleza msiba huo. Tukio hilo limetokea majira ya saa 4 usiku wa kuamkia leo katika eneo la Boma lililopo kata ya Nyakato, baada ya mtuhumiwa Juma Mahende kumuita marehemu Claudis Kalwanda na mwenzake Ali Mohamed, mkazi wa kata ya Igoma, kuzungumza masuala ya kibiashara. Baada ya tukio hilo nyumbani kwa marehemu Ali Mohamed kata ya Igoma, simanzi na vilio pia vikatawala, huku chanzo cha mauaji hayo kikielezwa kuwa marehemu hao walikuwa wakimdai mtuhumiwa shilingi milioni 25.
Mimi naomba serikali itumie sheria zitumike na haki itendeke, hata kama walikuwa wamezulumiana, hata kama walikuwa wana ugomvi wao ambao mimi kama dada mtu siuelewi. Sidhani kama kuna sheria ya nchi inayoonyesha kwamba mtu ajichukulie mamlaka yake mwenyewe.
Kakangu mimi wakati kabla hapa ananiambia anamdai yule J4. Kwa hiyo utakuwa Mungu kwa sababu anamdai. Kwa hiyo nataka tu serikali. Kesi hivi kwa polisi, naomba tu polisi wafanye tu jitihada akitendeke.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo amesema kuwa tayari jeshi la polisi mkoani hapa linamshikilia mtuhumiwa Juma Mahende kwa uchunguzi zaidi.
Palitokea mzozo wa kutoelewana. Kutokana na huo mzozo ndipo huyo mkurugenzi akachukua bastola toka maungoni mwake na kuweza kuwashambulia hao watu wawili kwa kuwapiga risasi kifuani na hatimaye kufariki papo hapo.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.